Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao.
Ufuatao.
Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia wazalendo.
Yes, tuko majira ya saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki, na huyo ambao unamsikiliza hapa ni ndugu yako baba la baba, the one and only town DJP Rajabu Akili Kabonga, ambaye kurushia haya matangazo moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni muda ambao unakuwa kwa nafasi nzuri ya kuweza kusikiliza hatua mbalimbali ya mambo mengi ambayo yako yanaendelea ndani ya ardhi hii. Tuna taarifa nyeti, tuna taarifa muhimu, tuna taarifa ambazo unastahili kuzipata. Lakini ili kuwa kwanza kuwa unapata hizi habari zetu, tafadhali sana like pia subscribe Baraka1 TV. Unapo like na kusubscribe inakufanya wewe unakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kile kitoka tu unakuwa ni wa kwanza. Na pia ndugu zangu, tusikose pia kuwa na share, eh? Tu share Baraka1 TV iende. Nashukuru sana. Tunajitahidi, lakini tuongeze mautundu, tuongeze maufundi kushare B1 TV iende all over, all over. Na pia kwa wote ambao waliweza kushiriki kwamba tutashirikiana kununua drone, ndugu zangu, muda huu hapo unakaribia, kwa hiyo tufanye hivyo tuweze kushirikiana tupate hicho kifaa. Na wale wote ambao wametoa ahadi, ahadi ni deni, ahadi ni deni, ahadi ni deni. Kwa hiyo tushirikiane kufanya hivyo ili tuweze kwenda sawa. So tusikize wananchi wana mambo gani ya kuzungumuza.
Jambo jambo, Baraka1 TV, Hussein Akili Kabonga, habari ya masiku ndugu yangu, siku nyingi baba. Madami anaendelea je? Ndugu zangu, marafiki zangu, wamama wazalendo, wazalendo, nawasalimu katika jina la Yesu, nawasalimu katika jina la Yesu. Mungu awalinde mahali pote mnapokuwa. Baguma wenye shameteze jina yako Muni na mama mzalendo naye simufamie mzuri, na ndugu yetu wale wote wanatupatia maswali mazuri, mama Suja, mama mzalendo mwenye kukamilika, mama nakwambia, nasema jambo sana kwako mama, na Mungu akubariki. Nawashukuru na nyinyi wote wale siotambua majina, nasema jambo na Mungu awalinde na Mungu atulindie wale wote wanaokuwa katika mikono ya maibilisi, tunawatia katika mikono ya Mungu. Mungu awalinde, damu ya Yesu wafunike. Mwaka huyu mwaka wa ukombozi kutoka kwa Mungu, ili sisi tupate amani. Asante wa ndugu zangu, tutaka kuongea maswali kidogo, munisikilize kwa makini sana, nisikilize kwa makini. Nitakuwa mfupi saa vile mrefu, nitajikaza, nitakuwa mrefu na nitakuwa mfupi, nitakwenda nakata kwa nafasi zimoja, na tutakuwa tunaruka na tunachanga maneno juu mambo ni mengi sana, hatuwezi tukamaliza yote kwa siku moja. Wandugu wapenzi wasikilizaji wa Baraka1 TV, mahali pote mnapokuwa katika pembe nne zote za dunia, napenda Wakongomani ni patriote, Wakongomani de pere de mere, munisikilize kwa makini, na Wakongomani munipe masikio kwa kweli na muishike kwayo, Tunapoambiliwa kitu na tusikie, na tunaposikia tunabadilika, na tunapobadilika tunakamata msimamo. Tusikuwe kama popo wala sindegi, kwani juu unaona huyu anakuletea $100 unatetemeka, unaona ndio mwisho wa maisha. Anakuletea $10,000 unatetemeka, unaona ndio mwisho wa maisha, unatupa mstari. Anakuletea $100,000 unatetemeka, unaona ndio mwisho wa maisha. Hapana. Sasa ukishachukua zile pesa kisha unapana udongo wako, unasaliti ndugu yako, unasaliti wazazi wako, wajomba zako. Sasa hizo mali utazikula na wanani? Kisha na huko kwa utakwenda na wewe utawindiwa tu kama panya, na wale wale walikupatia hizo pesa kusudi warudishie pesa zao. Hiyo tu ni habari ya kuwashauri tubadilike, tubadilike. Mwaka huyu wa 2026 janvier tulianza, iwe janvier ya deliverance kwa kutoka katika ndani ya usaliti na ubaya na chuki. Tuache hizo mambo, Mungu atupiganie. Tunaweza tukaomba, lakini ndani mwetu kama hamuna upendo, Mungu aweza akatusaidia hata kamwe. Paski alituachia amri kubwa, ni amri ya mapendo. Sasa hiyo mapendo sisi tunetia wapi? Hiyo ilikuwa ni jambo kwanza ya kuwaonya porque watu tubadilike. Okay, tulitaka enda hivi sasa. Swali nitaka gusia ni swali ya kwanza, ninagusa kupwente kwanza ya Rwanda, ndio tutaingia ku ya Kongo. Bandugu, munaona hawa watu hapa ni wanadamu kama na sisi, tujue vile kwanza ni wanadamu kama na sisi, na Mungu ametuumba na aliyetuumba sisi wote ni Mungu mmoja. Ila sasa mwa hizo maumbile za Mungu aliumba, kuna vizazi waliweza saliti, kuna vikabila viliweza kusaliti Mungu. Wakati walipotupa shetani toka mbinguni na kumtupa kuzimu, ndio wakati nizo kabila nazo zilimfuata shetani kwa kuzimu. Ndio kabila za Walilotike partout kote kwa dunia mzima, kwa Nilotike iko Nilotike hapanaki usalama. Hata huko kuma mji za Ulaya unasikia maerope maazi, hao watu wanekalaga na wapendi wengine. Sasa huko wanabanwa na politiki ya kusema na siasa ya kujifunza kisi wataweza kuangusha hata Etazini wala France wala Amerika wala Angleterre, wanashinda juu wanaona huko ni pezi moja zina mabana zikubwa na ni zigumu kuzifika huko, lakini ujanja wabo na upumbafu wabo wanajikuta kwamba hata huko wanaweza wakaingiza ndani siasa, na isichoke na hizo siasa zao wazungu wanawatumikishaga tena kwa kuchangiza siasa kwa kusudi waanze kuorganisha na manchi zingine. Au kama mimi nasema hivyo, hiyo ni kweli. So unaona leo France na Etazini wanataka enda korogana, ni jia nini? Ni jia hao hao watu wanakuja. Kuna wamoja wanilotike wako ngambo ya Union des Nations Unies, wengine kwa Union Européenne. Unasikia wa huko Union Européenne wanasema hao wanagombania udongo yao, wanasema hao wanawafanya nini, wanawachukia, wanawabagua Mkongo. Yuko kungambo ya Union des Nations Unies wanasema hiyo ni uongo, sisi hatukutuma Kagame au je kututetea huko. Nasikia hao ni wakatalizeri, na dunia mzima ikichunguza maneno yao wanaona kama wale watu ni wauaji wa krimineli tokea kizazi chao chote, ni kizazi kiliolaaniwa. Mkajikuta Maafrika yote kwenye wako, ujiulize tu kama ni masasi na mauaji tu nakuwaka. Kama vile tunaweza tukasema Somali ni nchi ya vita, na Wasomali hao huko wanaua watu sana vile. Ukisema Sudan ni hao hao wanaua watu kama vile nyama. Ukisema Kenya ni hao hao wale wa Al-Shabaab, ni hao wanani wa Mbororo. Ukisema Tanzania ni wao hao tena wale wale tu kama ndio wa Mbororo, kama ndio wanani eh? Ukisema unashuka Rwanda ni hao hao wako wanakuja Mkongo kuua watu. Ukienda Uganda ni wale wale tu ndio huko wanakuja na uua watu. Uniambie ingine kabila. Ukisema Burundi ni wale wale tu wale wa Red Tabara.
Muniambie mwezo pei zote za mimi nataja hapo na zingine za mimi nasahau, kwenye wale wa mwanga kidamu moja tu mudunia kwenye wako Mwafrika kupeia wanatawala, hapana mudunia juu mudunia hawatawali, kwenye wao wanapenda watawali wakiingia kama vile wageni. Leo ninapatia Kongo Brazza pole. Denis Sassou Nguesso ametilia nchi yake mwiba likala la moto ndani ya koti, amewafungia nyoka mkoti. Sasa hiyo nyoka sitakuja kugeuka mule mkoti na tusha kichwa kwenye walikuwa nailalisha, itawaluma nabo kesho hapo Kongo Brazza. Tuandike data ya leo, mtaniambia kesho habari. Wanakujaka wapole, kesho wanakuja kuota meno kukichwa na nyingine kuzegebe. Hao watu ubaya wao na wenyewe hawapendani, na wenyewe ndani mwao mko mchanganyiko. Sasa hivi haiko depuis pale. Historia kidogo nataka wapiga juu Bwana Kagame. Bwana Kagame hakuna vingine vyenye anaikalia hapo Mwafrika. Yeye ni muuaji na anachukia washauri. Wakitaka kumuonesha shauri hivi, yeye ule mwalimuonesha shauri anakuwa adui yake, itabidi amuue wala amkimbizi wala amfungi. Ndio habari za Kagame zile. Mwanaweza kujua jinsi walikiaka Mungotanyi, walikiaka ni staff ya mingi. Me wote walikiaka mwele staff ya mingi na Kagame. Na wazia Kagame haiko tena nao wote. Ni wachache amebakia nao ni wakina wa James Kabarebe. Au wanani wakina wanani wa Makenga hawajulikani Mungotanyi. Hawakuwa wanajulikana. Huyu bwana wakina wanani wa banani wa Kanambe. Wa Hippolyte Kanambe. Walikuwa ni watoto kama vile wa escort wayo majeshi. Lakini hawakuwa munini mkope kisi walifunga kope. Kama mimi nasema vile ni kusemea wakongomani wenye hawajui ujanja yao watu. Wakati walifungaka njama yabo na kufunga mfumo yabo ya kujua kipi kwa napenda biko napenda baangushe Kongo wala wakamati nchi ya Kongo, hawakukuwaka hako na bajue objectif yabo ni nini. Sasa Mungu akiakia tulu kichwa kichwa kama vile Nanga, kama vile wengine wanani wa Majike wanani bale bote banakuya tulu kichwa banende ingia mu RDF parce que M23 kwa RDF wanakuja kupiganisha Kongo. Wao wanafikiria hao watakuwa bora kuliko wale wa Kagame alianza nabo Ngotanyi na wakamata Rwanda na akawakimbia yako. Wanaweza wakashindia wale. Jibu nasema ni hapana. Lakini kwa ujinga ya wakongomani wasiokuwa na akili timamu wanaendelea kuwatia ndani mwao ili tena nao watawaliwe kama na sisi. Wakati uko naingia ndani ya adui, unajua adui hana hata mpango mmoja, mpangilio mmoja na nyie ya maana, unajua kama ni mauaji tu. Urafiki gani ya chui na mbuzi? Uko naunga mtu mkono mwenye anaua baba yako, mama yako, shangazi yako, muyomba yako, unamfuata kama vile ba Frank Diongo, Ba Moise Katumbi munawatia kumugongo, munawavusha, munawatia mkongo, anawageukia adui. Matata Mponyo leo anaonekana kuwa msaliti wa Kongo na endelea kuwa msaliti wa Kongo. Muangalie degré bale bote Bashadare, ba Alexis Tambwe Mwamba, ba Beminako, bale bote kusapoti nini? To tunasema hata nule mzee ule mwenye kwa Assemblée Nationale bwana munane na tunasikia kule kwabo nabo ni yeye ndio anatia wale watu. Muangalie kule ba Kongo gari bamekamata na muko basango bale bole ba Cardinal Fridolin Ambongo. Kunasikia ile yote ni nini? Kuonesha wakongomani muache kusaliti nchi yenu ya Kongo. Nataka kuwapatia historia kidogo. Sasa nyie wakongomani tuambiane ukweli, eski muko nafikiria kwa kuunga njama pour que Rwanda ikamate nchi ya Kongo, mutakuwa na poste gani za mkukuwa nazo mu gouvernement? Wote enda kuwa nani? Rwanda iko na watu wangapi wenye walisoma kuwazidi na wenye walisoma kutokuwazidi Lakini ni nyinyi wako wanaandalia hizo macheo, wala wako wanajiandalia na wahangaiki na macheo, wao wanatafuta ndio udongo. Sasa nyie kutokujua faida ya udongo, lakini wao wanaijua. Wewe uko na wasaliti, uko na usha kusudi kwe mtumwa mwenzako kesho aone kama tuko serious. Hata unaweza ukaenda Bulaya ukauza uraia wa Ulaya, wa Amerika, wa France, kesho wanaweza wakakurudishia ule uraia wako na unarudi kwenyu, na kwenyu tarudi ni wapi? Sawa, kesho unaanza ishi Mkongo, unaanza ishi kuma condition, unajenga nyumba ya shamba ya étage mbili, wanakwambia étage ya yulu ile ya kwanza na ya pili ni yetu, wewe utapanda kwele ya tatu juu mbele uko unapita, tunapasha kuwa na kuchekea, unapanda na nini, unaishi mwele condition. Usikuwe na biti ya mzuri mwako, nyumba nzuri yote ilifo unawapatie, ukatia gari kulupango yako ikafako 30 desert tabu ikatia ni semena itembee, unakuwa na ilipia. Sasa mtaishi mwezo condition zote. Leo tuangalie Bukavu, Goma, mahali balikamata. Unipatie maposte stratégique za Nangaa iko nazo le mjinga. Poste stratégique zote mwenye iko nazo ni Makenga na bengine. Mwende muangalie Bukavu vile vile. Na bale bibiko banetiwa ni bakongomani bibiko maposte ni maetiketi. Abana ordre hata moja. Muangalie ule chef de cité mwenye iko pale Kamanyola. Kiko na kamata gouverneur busi wangu kama ndio busi wangu ule mbuzi. Hamukamate na samani paske ule mwenyeko pale ni nilotique à 100%. Hawezi kuogopa gouverneur paske gouverneur hana mwa dire yanaweza tosha nani chef de secteur wala yanaweza pangia chef de secteur. Chef de secteur iko na ordre ziko zinatoka quelque part. Nani ule Sultani Makenga, hata nani Nangaa anafanya namna gani hawezi akapangia Sultani Makenga hata siku ya dawa, hata siku ya dawa. Bale bari majiki hata kwa biko nasikia habana hata ordre, hata wampatie grade ya general hawezi pangia major. Baba nakumbuka mFARDC hapa, baba nakumbuka mFARDC wakati banayala mabatayo, bakomanda batayo ni yabo, bakomanda brigade ni yabo. We general monoko na contrôler le mabrigade yabo, hauna ordre ya kusema ke unaweza kukomande ule komanda brigade mwenye iko na batatu mwenye iko ile brigade ile Mnyamurenge, akwe colonel akwe major hauta no kimkomanda nakwambia angalie hiki mimi sikukwere mjinga yake mwachane na ule kia general kia kusoma au wenyewe alipoka ya Kanani walikuwa nasema. Sasa mwe mko nafikiria aba wakishakamata njo batabadilika, na tena kwe mko na kuwa wajinga wakati wako napigana na nyinyi na wako nawaambia tunakuja kuwasukula hizo akili zenu za matope. Unafikiri wanasukula wakongomani wale weungali ku gouvernement, mwewe mko kule ndani mwao wabiko na basukula ile akili, si biko nakwambia na nyinyi juu ya bujinga msikie. Wakati mtu uko natukana mzazi yako kwa mjinga, mwalikuzala mzazi yako anamwambia kwa mjinga, hakujua kuzala huko, alikuzalaka kilema juu ya kutokuwa na nguvu ya kusukuma. Maana yake anatukana tu mzazi na kutukana. Mtu akishatukana mzazi wako maana yake unaona kutukana. Ni kama na gisi hapa watu biko. Wakati biko atukana gouvernement na nyibe mko kule nje ya gouvernement mnaanza kwa rebel na njo kubadilika. Akili ideolojia wanawapatia yenyu njo mko matope paske biko wanawatia matope mkichwe juu ya kusalire nchi yenu na kuisha ndugu zenu. Ndeza wapatia mfano ya Kagame, kitu kilifanya Rwanda. Kama mkwenda kumbuka, mko nafuata mahistoria, mko na kuwa na kumbukumbu. Kagame ni mtu mchafu na hakuna kitu kama mnaweza pangia Kagame nyewe mko mu M23, jina M23 mko mu RDF, parce que hakuna M23 na RDF, ni RDF. Ndeza bambia hii vita ya Rwanda ya 94 ilianza kama 91 ikarate kukamata wakati General Mahele anashuka mu Rwanda, bakamutia mwambiskadi Mobutu akapana order akasema wakipima tu kumubuje anachoma Rwanda mzima. General Mahele alikuwa laissé, balitumanaka plus de 100 soldats, bakafanyaka affaire moya ya grave Rwanda mu 91, bakarudisha Inkotanyi tena Uganda, bakenda bakajifunza tena formule mzuri. Ndio mko nakumbuka vita ya Rwanda ilianzaka ni mu 91, nasikia mu 91 bakapigana, Mobutu akasukuma basoda 100 soldat, 100 soldats bien formés, ba commando de choc, Bakashuka Rwanda, bakapiga Ngotanyi, Ngotanyi zikarudia tena Uganda, bakenda bakafanya formule nyingine, bakajifunza tena ingine akili 94 bakarudia. Mwele mfumo yabo mulikuwa batu bangape babichwa ile vita yabo? Mulikuwa Major Kagame, Paul Kagame alikuwa major. Mulikuwa James Kabarebe, kuna nifuata. Mulikuwa James Kabarebe colonel, kuna sikia lieutenant colonel James Kabarebe. Mulikuwa Kayumba Nyamwasa alikuwa colonel full 3 étoiles. Mulikuwa colonel Rudasingwa, mulikuwa Majoro Karegeya, mulikuwa generale colonel Mwirigema Bimata balikuwa ndani. Wanatoka Uganda, walikuwa walishaenda Etazini kwa kufanya etide ya kukuya kujua gisi ya kuangusha Rwanda. Wakatoka kwa etide kule, waliacha watu wao mpori Uganda, huko wanafanya mafunzo. Kagame Museveni akaongezea majeshi ingine, Ethiopia kabaongezea majeshi ingine, Somali kabaongezea majeshi ingine, Sudan kabaongezea majeshi ingine, na Eritrea ikabaongezea majeshi na Kenya na Burundi à l'époque ilikuwa ingali dirigée na Batusi ikabaongezea majeshi, na mkakuya ba Hollandais na ba Français bakaangusha Rwanda. Sawa. Après kuangusha Rwanda, nini lipitikana? Musaliti ni nani? Mwalisaliti Bahutu ni Pasteur Twagiramungu, akasaliti President Habyarimana, akamuwisha na akawisha na bandugu yake, naye akasaliti. Kusaliti akajua kwamba ni yeye ndio alimpropose atakuwa president wa Rwanda, parce que alikuwa premier ministre alipokea Habyarimana, bakamuacha pale. Sango Tanyizi iliingia akajionyesha makucha juu alibakiaka na Bahutu ya mingi sana wenye balibakiaka mwa bale banabaita balikuwa banabaita banani ba GPR basoda, manake bale ba commando ya nguvu, ndio tusa vile JR yetu ba garde républicain GPR. Nasikia JPR, si je me trompe pas, entre GPR JPR maile manini mbili ndio walikuwa ba garde républicain, akabakia nabo. Kagame akaingia Rwanda, bakaingia mwalikuwaka prévu akuwe kwa ile kiti ya chef d'état major general wa Rwanda ilikuwaka ni Kayumba Nyamwasa, asego wake ilikuwa Colonel Rudasingwa na wengine kufata. Lakini kwa nyuma, kwa kuonesha Pasteur Bizimungu ke haiko pamoja na Watusi na Watusi haiko pamoja naye, wakamwonyesha musaliti kitraira, bakamuonesha filme kama iko yake bongo. Après tu kumuacha pale, banapanga vyao mzuri, balimukamata bakamukunja kunja bakamutupa jela. Njo remerciement Kagame alipatia Pasteur Bizimungu après kusaliti na kupana plan yote ya gisi Habyarimana atashuka bamwangushi. Mshahara walimpatia bakamkunja kunja bakamtusha kwa ile pouvoir, walimpatia president ya kitiketi kama vile nanga iko. Watu wako nakumbuka koma watu biko sabi zengi. Toza lokola ba bizengi moko boye. Eske Nzambe akela biso sa mayele? Opa Nzambe akela biso na mayele ebele, apesa biso bomoi, apesa biso bomengo, apesa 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 apesa. Nzambe mobimba azalaka na Congo. Nzambe alalaka na Congo. Nzambe azalaka na Congo. Sikoyo mpona nini biso tozanga mayele, bandeko na ngai, bayaya, baleki, bapapa, bakoko, banani, bamama bokilo, bashanga, banini, toyeba ata ndenge ya korespecter bino. Basango, Nzambe ya wapi bozosambela? Bapasteur, Nzambe nini bozosambela? Kobomisa bato boye, makila ya bato ezotanga mikolo na mikolo, ntongo ti pokwa. Le premier le 30 Janvier le janvier sanza kobanda janvier tis na janvier mosusu mbula mobimba makili ezotanga, bato bazokufa basango. Eske Nzambe apesa biso mayele te? Mpo na nini eh? Bozoyoka ata te, bwangalie maniveau bakakamata Pasteur Bizimungu bakamutosha bakamutupa mujela. Wala Faustin Twagiramungu iko anamwambia Pasteur Bizimungu kile kionafanya kile utakilipaka. Wafransa kwa kuona ni wao walimtumikisha huyo Pasteur Bizimungu, bakaona Kagame asimuue, amufunge, lakini anjua amutoshe, na walimkimbiza. Pasteur Bizimungu iko mort vivant, ni mtu mwanachi anakuwa kama vile kietiketi. Leo unasikia Pasteur Bizimungu anakoholaka bale ba GPR bale basoda ba Habyarimana bote ungana basikia biko wapi? Biko mu gouvernement me banakuwa banani bengi balikufa. Njoo kazi ya msaliti ile ya Kagame alionyesha Pasteur Bizimungu, na kwa nyie na mwe gisi walipitia Pasteur Bizimungu, na ndivyo mtafanya. Tunarudia sasa pale, wanatumika na benzake, wanakuja kupigana vita, wanakuja na ba James Kabarebe, ba Kayumba Nyamwasa, ba Colonel Rudasingwa, ba Colonel Rudasingwa, ba Major nini Karegeya, banana banani tusa bale bote walikiana Mustafi. Kufika leo mwanaweza niambia Kagame kwa kupenda utawala na kupenda kukumu wenzake, sasa wako na mshauria vita ya Kongo ya AFDL ilimaliza banilotike mingi. Tuishie kwanza hapa, tuachane RCD. Kagame akasema haina problem. Jumu alikuwa charge na operation mu Kongo mzima, ilikuwa ni Kayumba Nyamwasa wa AFDL, charge na operation Kayumba Nyamwasa mu RCD memema. Me Kagame sawa na banapata sheki, Kayumba Nyamwasa akamwambia yeye, na ni bale bale nyoko nasikia banakaza Kongo. Kayumba Nyamwasa akamwambia papa, madaraka sasa ilikuwa ni kufanya exchange, ushakawie na sasa tunalomba na sasa tufanye kitu tulifanyaka, utatoka na sasa wengine wanaingia. Kayumba Nyamwasa hakulala. Kagame sasa Kayumba Nyamwasa anamwambia tunavamia Kongo, tunasukumana na Kongo, acha Wanyamurenge waishi na Wakongomani si wanaishi kwa salama, na utawala wako kuna wewe unaenda kuishi sasa muhula wako ukiisha, tuachie na sasa nafasi na sisi tuchagule mwingine. Kagame akasema chia iyo bolole yo koyebisa nga nini ngamo tunasema 10 na ngwende boy ndio koyebisa nga nini ale wamuzaza apakati mbango abenganye mbango. Kayumba Nyamwasa akimi tilelo. Kayumba Nyamwasa akima na Afrique du Sud atindela ye ba nani ba terroriste, akatumia Kayumba Nyamwasa wa terroriste kuona Kayumba Nyamwasa naye ni komando, ni askari wa nguvu, naye akaeshapele kifo yeye na Karegeya Rudasingwa na wengine kule biko kule exile. Me mu Rwanda bawezi fika. Me muloko yake na Kayumba Nyamwasa ule colonel alikuwa na baki, alikuwa komanda brigade mule iko ndani ti leo. Usaliti wa Laurent Nkunda ku CNDP iko wapi? Mwe Bakongomani munalalamikaka tu wenyu colonel mmoja akikufa wala majoro moya mutapiga mayowe yowe na dunia muzima na yuo tulifisha. Secret ya nani ya Laurent Nkunda simshabakia mkesikesi. Oh, bamoya iko bengine haiko, bamoya iko bengine haiko, bengine iko na bengine haiko, iko bengine haiko. Munayua juu ya nini banaweka siri sana kushinda nyinyi? Njusa muangalie kwa Kagame benzake banilotike pale aliweza trahir na akawakimbiza. Sasa mwe mtaenda wapi? Mnifuatie mwe kwa mtaenda. Tunache ile historia ya Rwanda, kama mko bakusikia msikie, ile ilikuwa tu ni habari kidogo, nitapenda niwafasirie na kubaonesha kwa haba watu wanaendaka ile mfumo wao walifungaga, kuna jambo wako wanakania, wako wanatafuta, na mpaka siku watafika kwa objectif yao. Kama sisi hatu sie muangalie, hatuna bahati. Munajua gisi balituingiza maerere Na hatutakondane general marehemu General Lwecha, Mungu amlaze mahali pema peponi, paske nao walikuwa manipulé na walikuwa sous commandé na Amerique, kwa sous commandé na Amerique, ndio kwa maana alipataka pouvoir. Mais General Mayele, pardon, General Lwecha ndio anatutia mwa hii kraka yote, tukue clair, même si tunaweza sema Amerika ilimmanipule, lakini mwalikuwa na mwadiri ilikuwa ni parce que ndio kwa chef d'état major général. Mais banaua mzee Laurent Desire Kabila, bwana Lwecha anakamata anapermettre kumpatia bwana nafasi Olendo arekipere na ninjo askari na ndio kuna jeshi patia bwana Kanambe, ndio inatuletea shida yote.
Naam, nafikiri tuishie hapo kwa jioni hii ya leo. Mengine tukutanane saa 12 asubuhi, saa 10 na nusu na 1:30 asubuhi kwenda saa 12 majira za Afrika ya Kati, ikiwa ni na 2:30 kwenda saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Na hivyo tutakuwa tunapata matangazo yetu kila siku kutoka Baraka1 TV kwenye habari za moto. So tuna mambo mingi mingi sana ambayo tutakuja kuyasikiliza majira ya asubuhi, lakini kikubwa ni kuendelea kushirikiana na pia kuwatia nguvu waza kote ambako kwenye wako wanapigana, kusapoti wazalendo pia. Operesheni hiko pale pale iko naendelea. Ni hili tu wewe na muda wako na kuweza kufanya kile ambacho unastahili kufanya. Tukutane majira ya saa 12 asubuhi. Bye bye.